Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Welcome. This is Walking in Victory. Kutembea katika ushindi. Somo letu la leo tunaona ushindi dhidi ya dhambi. Ushindi dhidi ya dhambi. Wow, there are a lot of rumors kwamba hakuna uwezekano wa kuishi duniani bila kutenda dhambi au bila kuwa mtenda dhambi. Lakini neno la Mungu linatuhakikishia kwamba tunaweza tukatembea bila kutenda dhambi. Tunaweza tukatembea tukiwa na ushindi dhidi ya dhambi. Na leo tutaona kwa ufupi kwamba tunawezaje kutembea. Kwanza tuamini kabisa kwamba watu ambao hawatendi dhambi duniani ndio wanaompendeza Mungu. Kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 3 kwamba watakatifu walioko duniani. Mtakatifu ni mtu ambaye anaishi mbali na dhambi, ni mtu ambaye hachezi na dhambi. Watakatifu walioko duniani ndio wanaompendeza Mungu na ndio Mungu anafurahishwa nao. Sasa kwa nini tunapaswa kutembea kwenye ushindi dhidi ya dhambi? Yaani tuishinde dhambi, dhambi situshinde. Kwa sababu source ya dhambi ni shetani. Yaani shetani ndo anasukuma mioyo ya watu kutenda dhambi. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso sura ya 1 mstari wa 4 kwamba kama vile ambavyo Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kuwa tuwe watu watakatifu wasio na hatia mbele zake katika pendo. That means kabla Mungu hajaumba misingi ya ulimwengu alituumba tuwe watu watakatifu, tuenende katika utakatifu, tusikae na dhambi. Hakutuumba ili tuingie kwenye system ya dhambi. Na kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 10 neno la Mungu lasema, kwa maana sisi hapa, sisi ambao tumeumbwa tu kazi ya mikono yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyaumba ili tuenende katika haya. So tunaona kwamba ushindi dhidi ya dhambi jambo ambalo haliepukiki kwa mtu ambaye yuko tayari kwenda mbinguni. Na lazima awepo tayari akiwa hapa duniani. Na ni uhakika kwamba mtu anayetaka kutembea katika ushindi dhidi ya dhambi, neema ya kumwezesha ipo. Sio nguvu za kimwili, neema ya kumwezesha ipo kwamba aweze kutembea mbali na dhambi. Kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 12, neno la Mungu linasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imekwisha funuliwa, nayo inatufundisha. Hii neema ndio inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna, alafu kuishi kwa utauwa. Kuishi kwa utauwa kwenye dunia hii. Ina maana yake hii dunia inajulikana kuwa ni dunia yenye dhambi, lakini neema ya Mungu imekuja ili kutufundisha jinsi ya kuishi kwa utauwa, jinsi ya kuishi kwa utakatifu. Kwa nini mtu aishinde dhambi? Kwa sababu bila kuishinda dhambi mtu hawezi kuingia mbinguni. Biblia inatuwekea wazi kwamba hakuna ambaye atakuwa na dhambi, hakuna chochote ambacho chenye dhambi ambacho kitaingia mbinguni. Kabisa, haiwezekani. Ndio maana kwenye neno la Mungu Waebrania 12 mstari wa 14, neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Ina maana yake sisi tumeingia duniani tukabadilisha mfumo wa Mungu. Tumekuja duniani tukaanza kutafuta, tumeweka bidii kwenye vitu ambavyo dunia imetuwekea mfumo kwanza wa kuvitafuta. Tumeweka bidii kutafuta hela. Tafuteni kwa bidii hela na maisha mazuri. Tafuteni kwa bidii elimu nzuri mpaka mpate vyeo vizuri. Tafuteni kwa bidii nafasi kwenye serikali za kisiasa muwe na vyeo ambavyo ni vikubwa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hakututuma tuweke bidii yetu kwenye kutafuta vitu vya kidunia. Mungu hakututuma tuweke bidii yetu kwenye kutafuta fedha. Biblia inasema kwamba hawa ndege wa angani tunaowaona, Mungu ndo anayewalisha. Hawalimi, hawavuni, lakini hawajai kulala njaa. Alafu anatuuliza sisi ambao tuna imani haba, ambao ni wanadamu, je, baba yenu, sisi ambao tunamuita baba, baba yenu hawezi kuwasaidia kuwalisha ninyi wenye imani haba? So tunaweka bidii kutafuta fedha na tunawasisitiza hata watoto na vizazi na vizazi kwamba tafuteni fedha, lakini ukweli ni kwamba Mungu alisema tutafute bidii kwa bidii, tutafute kwa bidii kuwa watakatifu. Kwanza kuwa na amani na kila mtu. Kwa sababu huwezi ukamchukia ndugu yako alafu ukasema ninampenda Mungu usiyemuona. Huo ni uongo, na kwa uongo kama huo huwezi ukaingia mbinguni. Utakatifu, na huo utakatifu, huko kuwa mbali na dhambi, huko kuto kujichafua. Kwenye masomo yaliyopita nilifundisha kuhusu kutunza vazi jeupe, huko kutojichafua kwa namna yote, kuepukana na uovu, kuchukia uovu, kuchukia dhambi, ambako kama mtu hana hataweza kumwona Mungu. Kwa sababu gani? Sisi tu kazi ya mikono yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema, ili tukae mbali na dhambi, ambaye tokea awali tuliumbwa ili tuenende kwayo.
Mimi niliumbwa ili niwe mtakatifu, wewe uliumbwa ili uwe mtakatifu, uishi maisha matakatifu na baadaye uende ukajiunge pamoja na mtakatifu. Naamini umebarikiwa na umeelewa somo la leo. Unapaswa kuishinda dhambi na sio dhambi ikushinde. Endelea kufuatilia masomo yetu. Ninaitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.
Popote ulipo niwepo,